Elimu. Ruto alizungumza haya akiwa Kisii katika ibada ya kanisa aliposisitiza kuwa Wizara ya Elimu imepata mgao wa juu katika bajeti ya mwaka huu kwa sababu uongozi wake unathamini elimu kama nguzo muhimu kwa maendeleo ya nchi. Tupate taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza alipohudhuria ibada ya kanisa eneo la Kisii, Rais Ruto amesema kuwa matatizo yaliyokuwa yakishuhudiwa kuhusu mtaala wa elimu wa CBC sasa yamesuluhishwa. Ruto alidai kuwa serikali yake imewekeza katika elimu kuhakikisha kila mwanafunzi anapata elimu.
Hiyo shida tulikuwa naye na CBC tumeitatua kikamilifu. Tumeongea na stakeholders wote, na lazima nishukuru Waziri Machogu for leading that team and leading that effort. Sasa tumeikamilisha, na kwa sababu hiyo, hata ingawaja nilisema pengine mambo ingine itangojea, lakini nilisema kuna mambo haitangojea. Mambo haingengojea ni elimu ya watoto wetu, na ndio sababu hiyo nimeweka pesa ya kutosha katika masomo ya watoto wa Kenya. Masomo ya watoto wa Kenya ni muhimu kwa kila mzazi, kwa sababu pale kwa masomo ndio usawa unapatikana.
Rais alidai kuwa baadhi ya mambo serikali yake imetilia maanani ni kuajiri walimu ili kutatua suala la uhaba wa walimu ambalo imekuwa donda sugu kwa muda.
Between January and now tumeajiri walimu 56,000 wapya ambao watatusaidia kutusomesha watoto wetu. Tunataka kila mzazi, mtoto akienda shule apate kuna masomo, kwa sababu kuna mwalimu pale. Na vile vile nimehakikisha ya kwamba pesa ya CDF zote tumelipa kwa wabunge wetu, ndio pia watusaidie na kujenga mashule na kuhakikisha watoto wetu wanapata mahali pazuri pa kusoma.
Rais Ruto alidai kuwa katika bajeti ya mwaka huu idara ya elimu ndiyo ilipewa kipaumbele.
Na ndio nime